Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, nikiwa hapa tu naona Yesu. Kwa sababu Yesu tu ndiye amenileta. Na Yesu tu ndiye amenikomboa. Na Yesu ameniweka jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawashukuru wote. Tunaenda mbio juu saa yetu tayari imeisha. Na hata tu tungekaa tu tuingie kwa maombi, be blessed. Umejua neno likikuingia hautaki another story. Unataka ujibu wake ulale chini. Ya kwamba sitaki hii roho ya Haleluya. Haleluya. Kwa sababu hiyo roho ndio inamaliza makanisa. Lakini kwa sababu tuko mahali pazuri, mahali patakatifu, mahali ambapo roho anatenda miujiza, hiyo roho haina nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni wageni hamnijui, naitwa Miriam Anyonje, nimeokoka. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nikiwa National Women Director Gethsemane Ministry. Najivunia Yesu Gethsemane kwa sababu alinitia moyo kutafuta uso wa Bwana. Na ninapotafuta uso wa Bwana hakuna siku ninalemewa. Ninapata, ninatiwa nguvu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. My sister Jackie, sijui kama umepata ufunuo.
Uko hapo. Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 4. Neno linasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
5.
5 inasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno moja ambao Bwana ameliona ndani mwetu siku ya leo, kama wadada, kama wandugu, kama vijana ambao Mungu alishatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukianzia hapo mwanzo 2 anasema anajua matendo yako na tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno moja juu yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nina neno moja tu siku ya leo, na neno hili limeletwa na Mungu mwenyewe. Haleluya! Ya kwamba neno hili ni ya kwamba tumewacha upendo wa kwanza. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika pendo dada, hautachukia mwenzako. Ukiwa na pendo dada, hautaona mwivu kwa mwenzako. Wakati uko na upendo, unapenda kila mtu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipopata wokovu, wakati ulipoingia Gethsemane, ulikuwa mtu wa subira, ulikuwa mtu wa kuvumilia, ulikuwa mtu wa kungoja. Lakini tulifika mahali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulikubali hata kunyang'anywa mali, haukusema kitu. Ulikubali hata kusengenywa, haukusema kitu. Ulikubali hata kudharauliwa, haukusema kitu. And that is why fundisho likaja ya kwamba roho ya mke wa Herodia alipata nafasi. Ndiye akaingia ndani, akaanza kuvuruga upendo wa kwanza, akaanza kuvuruga yale ambayo ulikuwa unafanya bidii ya kwanza, akaanza kuvuruga kuingia katika mikutano, akaanza kuvuruga, hawezi kuomba, hawezi kufunga, Akalia, akateseka ili ya kwamba mimi na wewe tupatikane. Haleluya. Akasema nimejitolea uhai wangu, ninaenda pale msalabani kwa sababu nimeona Miriam amepotoka, nimeona Miriam hanijui, lakini mimi nilimjua alipokuwa katika tumbo la mamake, nikajua kwamba huyu ni mtumishi, ingawaje ako kando na mimi, lakini nitaenda pale msalabani kwa ajili ya upendo nimuokoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi tulifika wadada? Biblia inasema rudi kwa haraka, rudi kwa toba. Ambia Mungu ni mimi mmoja ambaye ni Mungu amenena kati ya maisha yangu. Hajanena kwa ule hajakuja siku ya leo, amenena kwako wewe na mimi ya kwamba tumesahau upendo wa kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa sababu nilipoingia kwa maombi ya Gethsemane, wadada, hata sikuwa najua ni nani amekufa. Sasa tulianza kwa ushirika kule, haikuwa hata inakusumbua. Mnaambiwa tu fulani amekufa, humjui, lakini uko pale kwenda kuomboleza, uko pale kumsaidia yule ambaye amefiliwa, uko pale mpaka afike nyumbani azikwe na haumjui. Upendo wa kwanza Mungu anadai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wadada, tukiwa na upendo, jengo hili si kitu. Ni kupiga magoti, unasema leo nimependa chai, najinyima maziwa. Nimependa chips leo, najinyima chips. Nimependa kuchoma nyama leo, ninajinyima kwa sababu ya upendo wa Yesu. Nataka kuona tarehe ya Jumapili ya kesho tarehe 10. Mungu anijalie niwekeweke polepole, inapofika hiyo siku niwe wa kwanza kusema mimi tayari ni hii nimepata. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tunafananisha, lakini kwa sababu nilipita hapo, nikitoka City of the Lord nikapita kwa jengo pale, ni miaka ikiwa kiwanja, ni miaka kama hakuna. Nilipita hapo juzi, ghorofa iko juu, na sio mzungu alikuja pale. Jackie, mzungu alikuja huko, ni wao wenyewe kwa wenyewe. Mtu anasema nimejinyima, nachukua loan, nakopesha Mungu. Leo nataka kuchukua loan ya 20,000. Nataka kujaribu nayo nani? Mungu. Haleluya. Mungu huyu anasema kwamba tunakuwa matajiri, hatutakopa. Utapata mwenyewe anafungua mlango, anakupa hiyo 20,000. Na unapopewa 20,000, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Usitoe hata shilingi ndani, usitoe hata 10 bob. Ambia Mungu ni umenipa yeye. Tafuta haraka mahali pa kupeleka, achilia pale, uone kama Mungu atafungua milango na madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama ndio tunajenga kanisa. Wamama tukishikana kama ni vyama, tunajua kutoa. Hata leo kuna wale wanaenda kwa chama saa 8 kamili. Umeambiwa 5,000, haufanyi kazi, lakini utafanya bidii mpaka upate 5,000. Haufanyi hata biashara. Wamesema ni 2,000 every week, uko pale. Nywele ni very expensive. Nywele ya wamama sio ya wazee. Ingawa wazee pia siku hizi nasikia iko very expensive pia. Lakini ya wamama ni zaidi. Unapata mama mzuri anang'ang'ana kutafuta human hair ya 30,000. 30, can you imagine? Naweka tu kwa kichwa 30. 30. 30,000. Inaitwa human. Inatolewa huko kwa Wahindi. Wananyolewa natengenezwa vizuri, unasema hiyo ndio yangu. Wanatoanga sacrifice. Wanasema dawa ya farasi iko na ndio tunapenda. Huwezi kututoa kule. Lakini unaambia Mungu leo, kwa sababu ya upendo Haitarudi tu kwa kula mkate na kukunywa chai, ni gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema katika hiyo Ufunuo ni nini? Ni gharama. Kwa kuwa amesema anajua matendo ambayo tuliteseka. Mimi ninakumbuka wakati nilikuwa naenda Dandora kwa mama. Sikuwa hata na kiatu. Ila amesema nilikuwa nimenyoa nywele. Natafuta Yesu kwa bidii, si kwa ulegevu. Naacha watoto wangu chini ya meza. Chini ya meza, meza ndio ilikuwa inalea. Sikuwa na maid. Hauna pesa hata kulipa maid. Lakini kwa sababu ya upendo akanijali huyu Mungu. Akasema, Miriam nitakutumikia. Miriam nitaenenda na wewe. Kwa sababu Mungu aliona ile upendo ilijaa ndani mwangu. Ninang'ang'ana kuona nyumba yangu iko na amani. Ninang'ang'ana kuona watoto wangu wasome. Ninang'ang'ana kwamba mume wangu arejee kwa nyumba. Haikuwa rahisi, ni gharama. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa ni bure dada. Nilijitoa kwa kufunga na kuomba. Nikawacha kula na kunywa dada. Chakula yangu ilikuwa ni machozi. Chakula yangu ilikuwa ni makamasi. Ya kwamba kila saa ninaloa pale. Chupa ya Bwana ilijaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni anajua kufuta machozi. Amenifuta machozi ya kutopigana. Haikuwa rahisi. Amenifuta machozi ya kwenda kwa father in law kila saa. Because kila saa nilikuwa nakimbia kwa father in law. Oh baba, kijana leo hajarudi. Oh baba, father in law. Father in law hajajua Yesu. Oh. Nikitoka. Nikitoka natafuta kijana yake namwambia unasikia nini? Bibi yako alikuwa hapa. Bibi yako ni mpuzi sana. Bibi yako huyu hafai. In fact tafuta bibi mwingine oh. Lakini kwa sababu Mungu aliona ile bidii na upendo ya kwenda kwa mtoni wa Mungu saa 12 nimefika. Saa 11 nimefika. Pale naona 41 ninagaagaa kwa maji. Mungu akaona huyu lazima nitende jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nikiruka hapa dada, siruki mwanadamu. Ukiona naomboleza hapa, siombolezei mwanadamu. Ninakumbuka upendo wa Yesu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama katika hali hiyo ya taabu na shida nilitafuta upendo kwa Yesu, imefika wapi? Ni mimi na wewe tuulizane. Haleluya. Kuna wadada walikuwa wanaingia saa 11 church. What happened? Roho ya mke wa Herodia ilipata nafasi. Lakini Bwana anatupenda kwa sababu anasema ya kwamba anajibu kwa maisha haya ya kwamba kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Amesema turudi huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisione nilifika. Nisione sasa Mama Reverend si kitu. No. She's still my mother. Bwana Yesu asifiwe. Tena original mother. Kwa sababu nikiangalia ile kwamba nilitoka ndani, hata Jane hangeweza kunisaidia. Hata Ibrahim aliyeaga hakunisaidia. Lakini upendo wa Mama Reverend kuniona katika hali nilikuwa nayo, alinitia moyo na bado ananitia moyo mpaka leo. Angekuwa mwingine angesema Miriam, tangu anze kusumbua tosheka. Lakini kila saa nikienda kule ananiambia Miriam, vumilia. Kaa kwa Yesu. Hata huduma unavumilia. Haleluya. Utapigwa vita lakini Mungu atakutetea. Utadharauliwa lakini Mungu atakupenda. Utachukiwa lakini Mungu atazidi kuwa pamoja nao. Tupate wapi mama kama huyu? Hajali sura yako, hajali hauna, lakini ni wapi tulikoanguka?
Tukasahau huyu mama ndio mama. Haleluya. Hata injili ya leo usifikirie imekuja tu dada. Ni gharama. Aliomba akakesha. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akatuunganisha pamoja ya kwamba tufanyie Mungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo amesema turudi kwake kwa haraka. Turudi kwake kwa toba. Tufanye mapenzi ya Mungu ya kwanza. Ndipo akasema usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pako. Fikiria tu. Atakuja kutuona. Hey, Mungu nisaidie asinitoe. Bwana asifiwe. Leo bado nataka kula matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umejua wakati unakosea Mungu yuko haraka. Na pia akijua unafanyanga mazuri na anaona unataka kupotea tena yuko haraka. Haleluya. Kwa sababu watu wengine wanaenda kwa mapenzi ya Mungu. Na watu wengine wanaenda ya kwamba tusichafue injili ya Yesu Kristo. Haleluya. Ndio Mungu akatupenda akasema turudi kwake kwa haraka kwa kutubu. Akasema lakini unalo neno hili kwamba wayachukua matendo ya Wanikolai ambayo na mimi naichukia. Unayachukia, sorry. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai ambayo na mimi pia. Ukiona mwenzako akisema tusitoe, toroka. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika huduma, mama kiongozi, ukijua kwamba hapa nitapata laana, kimbia. Kuna wakati nilikimbia Kayole. Ndugu daktari, nafikiri utakumbuka hiyo wakati. Tulikuwa naye kule. Wakati aliyokuwa mbele yangu anasema ni mimi ndio namlishanga, ni mimi ndio namvalishanga. Nikajua hapa nitahesabika. Nilitoka mbio. Nikasema hapa sikai tena. Nikakimbilia Muthurwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umejua Muthurwa wangu anajua naingia kule kwa nini? Nilikuwa naponya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba nifike pale nisikae kwa nyumba. Kwa sababu neno likitoweka nitakuwa makapi. Nitakuwa kama ile mkebe wa Kimbo, wanasemaga ni kamera Kimbo na ni mkebe. Nikaambia Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilitoroka kule wadada, yale yalitendeka kule wengine mnayashuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la siku ya leo ni ya kwamba turudi katika pendo la kwanza. Ukiniona nipende. Nashukuru kwa sababu mahali hapa tuko na watumishi ambao wamepakwa mafuta wadada. Ndio ninapoona hata saa zingine tukitangaza tangaza vitu vingine si vizuri. Wacha tu Mungu atunenee. Kwa sababu ukipenda Mungu, Mungu anakunenea. Haleluya. Ukikaa kwa Mungu saa zote lazima Mungu anene jambo. Na anaponena usikuwe tena kaidi. Fanya vile Mungu anasema ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusiwe gaidi hekaluni. Tusiwe watu wa madharau. Tusiwe watu wa kukaa vikao. Haleluya. Ndio nilikuwa naambia watu jana ya kwamba hawa watumishi wako na kazi nzito. Hata mama Reverend ana kazi nzito Bwana amembebesha. Ya kwamba kanisa hili lisipojijenga halali hali hanywi. Lakini mimi nalala raha mstarehe. Hata kafika saa 6 bado nalala. Lakini yeye anauliza Mungu mpaka lini? Baba tenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa tukitorokeshwa sisi tutaenda tukifurahi. Tukisema walisemaga hao ndio manabii. Mbona imetendeka? Roho ile chafu. Haleluya. Lakini hao watakufa pale wakiambia Mungu, hapa ndio tunakaa hatutoki. Ulituambia hapa Yesu fanya tendo. Haleluya. Na wakati wanapomuita Mungu haki na kweli wadada, Mungu atajidhihirisha hapa hata usipopotoa. Kuna Mungu atashurutisha mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kwa Kotini kila saa. Tunafunga tunaenda. Hata mwingine alinisalimia madam, nikasema thank you. Alijua mimi ni mmoja wa lawyers. Nilivaa vizuri. Black suit, white blouse. Kiatu ni ile wacha. Kibeti ndio hiyo. Natembea majestically. Hallelujah. Tukifika pale kazi watu wamepotea. Ni kweli baba chini. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunaenda kutetea mahali petu. Ni upendo aina gani dada? Mungu ametupenda leo. Turejee katika pendo hilo. Tulilie mahali hapa mpaka tujenge. Tulilie mahali hapa mpaka Yesu aonekane. Tulilie mahali hapa alama ibaki. Kuna Wagetsemane walikuwa hapa wakina Miriamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itatendeka kama utakaa nyumbani mwa Bwana. Haiwezi tendeka. Oh, 6,000 kwa mfuko, nani amekudanganya? Wewe kula tu sukuma yako ukishukuru Mungu. Pika mrenda yako ukimfurahia Mungu. Kunywa strong tea ukiambia Bwana hapo Gethsemane lazima niweke jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa kwanza. Upendo huo ndio bado ninalilia. Ya kwamba Mungu anirejeshe pale. Nikae kwa miguu ya watumishi. Niwatafute usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hizi branches wa dada ni lazima si wenyewe tujitolee. Sio mtu mwingine atakuja kutoa. Ni wewe mwenyewe. Kumbuka mimi nilikuwa nasumbua huyu Mama Region, Judy Were. Nilimsumbua. Sasa yeye naye amekuwa gaidi wa kushona vitambaa. Nikiwa mama director wa huko. Nasema saa 8 tunaenda kuombea watoto, ako busy na vitambaa. Namwambia mama, ni saa ya Mungu. Tutoke twende tutumike. Nashukuru Mungu hata hajui kitambaa ni nini siku hizi. Mnaona vile amenona. Si ni huyu Yesu. Alipoacha vitambaa akaanza kutumikia Mungu. Mungu ni wa upendo. Anarembesha, anapamba, anainua, anatoa mtu kutoka kwa mavumbi, akiwaweka mahali pa watu wakubwa. Haleluya! Ribasa talabasai. Oribasha talabasi. Mairi mama. Oh Mungu, nisaidie Bwana. Nirudi kutumika katika haki na kweli. Haleluya. Amesema ni roho ya toba pekee ndio Mungu anataka. Wewe mwenyewe unajijua wewe ni nabii wa moyo wako. Wewe mwenyewe unajielewa vile ulivyo dada. Mungu anasema siku ya leo, wacha tuache kusukumwa. Wacha tufanyie Mungu kazi katika pendo. Wacha tushikane pamoja kama watoto wa Mama Flora na Bishop Otinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe mambo ya kwamba mimi ni wa fulani, tutoe kule. Kwa sababu hata pale Muthurwa ninakumbuka tulipoanzia ministry, hakuna siku watu walikataa kwenda kuosha kanisa. Branches walikuwa wanajipanga. Wanasema leo ni sisi Muthurwa tutaosha. Leo ni sisi Imani tutaosha. Leo ni sisi Kayole. Nakumbuka nikiwa na huyu mama, tunatafuta, hatukuwa na pesa. Lakini Yesu alikuwa analeta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiambia mtu kwa imani njoo tusaidiane kuosha kanisa, anakuambia hata sisi imani tuko na mahali petu pa kuo. Lakini hapa ndio maana. Hapa ndio headquarter. Hapa ndio inatakana tuanzie tukipeleka kule. Haleluya. Hauwezi anzia juu kujenga nyumba, unaanzia chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukitaka amani ndani ya mioyo zetu, ile roho tumeambiwa lazima tutubu kwanza. Na hautatubu tu dada, utajisacrifice. Ya kwamba ndio nipate hiki lazima nitoe hiki. Hata Mungu mwenyewe alitoa mwana wake wa kipekee ndio sisi tuwe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ya free. Hata hii huduma hakuna kitu ya free. Ni kujitolea. Unatoa mpaka unabaki bure. Unatoa mpaka hata kwa nyumba mzee anashindwa pesa ilienda wapi. Ni wewe unajua na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii mkono ikitoa ingine ifai kufanya nini? Kujua.
Vitu mingi mzee wangu hajui, ya kiroho hajui. Ninaifanya katika siri. Ninaambia Mungu ninatenda kwa sababu umenipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapofanya sibaki bure wadada. Bwana anaachilia kutoka mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie mtu alitoka juu mbinguni akawa jinsi alivyo. Kuna mahali alitoka. Kula chumvi nimekula wadada. Kuuza nyanya mimi nimeuza. Kuuza vitunguu nimeuza. Kuuza hizi ndizi nimeuza. Nikitafuta Yesu, haleluya. Ndio watoto wangu wakue. Ndio nyumba yangu ikiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nauza tu, nilikuwa naambia Bwana ni wewe umenipa, tenda jambo. Haleluya. Na ninapopata napeleka pale, Mungu hakuniacha nilale njaa. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau watumishi. Usidharau upako wa Roho. Usidharau. Unapomkufuru Mungu, unapokufuru Roho, hakuna siku utasamehewa. Hata uende kwa malaika. Biblia ndio inasema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaambiwa Roho anasema na unasema hiyo ni mambo yao. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa pale Muthurwa kiwa mama overseer. Nikawa nimewekwa jikoni kupika. Sijui nitabadilishwa hii jina ya N.W.D niitwe chef. Ama wanaitanga aje hiyo jina nyingine? Katares. Niko jikoni nimepika, niko jikoni nimesweat. Na Roho akaanza kufanya kazi kanisani. Lakini cha ajabu yule nilikuwa naye akasema, ona sasa wameanza maneno ya majini tena, majini tena imetoka wapi? Na wanakemea pepo kwa mtu. Lakini pale tuko kama wamama viongozi, umejua si washirika usema ni viongozi. Ona tena wameanza. Nikauliza Mungu, huyu anajua ni nini inatendeka kule? Sikutamka, nilinyamaza. Haleluya. Kwa sababu nilijua hapa nikitamka mapepo yatanifuata mpaka kwa nyumba. Nilinyamaza wadada. Nikaanza kulia na ndani. Mungu nisaidie nisiwe hivi. Haleluya. Na wakati walipomaliza mimi nikaandalia watumishi chakula, nikaenda kwangu. Nilipofika kwangu wadada, sikulala. Nililia machozi usiku. Nikaambia Bwana, sitaki lawama kanisani. Mungu nisaidie, nisije nikanena vibaya. Wacha Roho wako anisaidie. Haleluya. Oh wadada, utalia shida na kumbe ni wewe mwenyewe unaleta. Utalia matatizo na kumbe ni wewe mwenyewe unaleta. Mungu anasema siku ya leo tubu. Haleluya. Nakumbuka kuna vijana walikuwa hapa siku moja. Naambia Yesu shuka, Baba teremuka on a Friday. Shuka Baba. Nabii Roho amemfunulia. Kuja kwa haraka. Huyo mama akimaliza maombi muite kwa. Nilipoenda pale, yale nilipata kwa hiyo ofisi, wadada wengi walishapotea. Vijana wengi walishamezwa. Nikaambia mtoto wangu kimbia. Labda wewe ndio mmoja wao. Labda wewe ndio umetajwa. Niliambiwa kuna wasichana 9 tayari wana ukimwi na hawajapewa na mtu wa nje, ni ndani. Mungu atashuka wapi? Walipokuja kunenewa, wengine walitoka na madharau wakaongea matope. Nikaambia mtoto wangu rudi pale kwa sababu umesafika kwa ile kikundi. Rudi kwa toba, Mungu mwenyewe akusafishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wadada, ni rahisi kupotea usipochunga maneno ya Roho. Na hapa Gethsemane ni mahali pa Roho. Mungu anakutoanga pole pole pasipo kujua. Heri ukae hapa na usubiri Yesu mpaka arudi. Vile Ana binti Fanueli nabii alimngoja Mungu hekaluni mwa Bwana, akasema nitakaa hapa kwa kufunga na kuomba, sitajali ujane Jesus. Kwa sababu wengi wanalia, mimi ni mjane sina kitu. Pole kwako. Rudi hekaluni mwa Bwana. Hapa kuna baraka za ajabu. Upendo wa kwanza ukirudi, hata hii nchi yote inabadilika. Wadada, tukishikana kwa imani moja, kwa maombi, mimi najua Mungu mwenyewe anachagua. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutaenda tu kwa ballot, lakini Mungu anayeona sirini ni yeye pekee ajuaye kuchagua. Vile alivyochagua Daudi, mtu ambaye alikuwa hafai, mtu ambaye alikuwa ananuka mkojo wa ng'ombe, Mungu akamweka kuwa mfalme. Wadada, hata Mungu anaweza kuchagua uwe president. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yale haiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wadada, naomba ya kwamba wacheni turudi kwa magoti. Ninalilia Mungu siku na mchana, kwa sababu kuna siku nitaulizwa, uliongoza hawa mama, kwa nini huyu yuko hivi? Kwa nini huyu anatembea hivi? Lakini nilisema Mungu, wewe ndio uliwaumba, uliwajua, ukawaleta pale kanisani. Yale ambao watataka kusikia wacha wasikie, yale hawataki tena, Mungu wewe ndio muamuzi. Haleluya. Kwa sababu kuna wale ambao unaweza dharau tu mtu, umemzoea, unamwonanga Miriam kwa kawaida, na mimi tunachekanga na yeye, tunafurahia na yeye, lakini haujui saa zile naenda pale nakutana na Mungu wangu ni nini tunasema. Ndio mtumishi akatufundisha kwamba angalia ni rafiki gani unayetembea naye. Kuna rafiki ambaye anaweza kupoteza, kuna rafiki ambaye anaweza fanya ubarikiwe. Mimi nilikuwa na rafiki, mama anamjua. Rafiki akiimba akipiga hii mkono imba. Rafiki ambaye ungenitoa kwake, lakini nilipofika kwa kioo akaniambia kuanzia leo Miriam na kuachanisha na huyu, la sivyo unapotea. Tulitoka huko mama tukilia. Nilikuwa napika chai. Nikaitwa kuja haraka. Sasa hiyo umejua tumetoka nialia huko mabongeni, tena unaitwa tena upande mwingine. Nashinda leo sasa ni gani tena? Mimi nimeingia nimefurahia mama yangu, naingia jikoni haraka nipike kachai watumishi wakunywe. Kuja. Kasema leo ni gani? Mungu nisaidie. Mwingine kuja, mwingine kuja, watatu. Tukaingizwa mahali. Tukaambiwa Miriam, semeni hii maneno vizuri. Unajua naambiwa semeni, sijui lolote. Kumbe hao wawili wanajuana na mimi sijui. Niko katikati kwao nimepata mama anaimbaga vizuri. Mama ambaye ananena katika roho akipiga makofi ni mbao. Lakini kumbe hapa ndani mwao kuna vituko. Na mimi kwa sababu moyo wangu ninamimina kwa Mungu usiku na mchana ya kwamba Mungu anikumbuke, sina kopi. Mlisema, nasema mhubiri. Sio tulimtaka mhubiri. Mhubiri sikusema. Ulikuwa huko. Uliamka huko saa 12. Ukaenda. Mkasema, baba nisamee. Nisamee. Umejua hata sijui ni nini lakini nasema nisamee. Roho iliingia ndani mwangu ya toba, ni kuomba msamaha. Haleluya. Lakini tulipotoka pale pale, hata chai hatukukunywa. Tukatoka. Roho zimewezwa. Mioyo zimepondwa. Wenzangu wale wawili wakaanza kusema nini? Huko kwani yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Na mimi huku machozi inatiririka. Nalia, Mungu nisamehe. Mungu nitakase. Mungu nioshe. Nafika stage kule town Tusker, nimesahau hata namba ya gari. Nikauliza gari za Umoja ziko wapi? Wakaniambia mama, gari ndio hii umesimama hapo. Ingia kwa gari. Sikuongelesha mtu kwa ile gari. Machozi yalikuwa yamemiminika. Nimejaa machozi ya toba. Nikamwambia Mungu, Mungu nitoe kwa hii dhambi. Sitaki kuhesabika kati ya watu wabaya.
Niliokoa. Kesho yake tena saa 1 naambiwa kuja. Nashindwa Miriam naenda wapi? Tena saa ikipita hiyo time nimekupa pole. Nilitoka mbio. Nilitoka nikilia. Nilipofika kwa mtumishi wa Bwana, kaniambia Miriam, mwenzako ameanguka. Mwenzako saa hii ako kwa chang'aa. Mwenzako saa hii ameharibika. Na kwa sababu mmepatana, nilitaka kuvunja hiyo relationship yenu. Kwa sababu nimeona ya kwamba kwa nyumba yako hakutakuwa na amani. Nyumba yako pia inaenda kuvunjika. Lakini ukitii Roho, Roho mwenyewe afanye kazi. Haleluya. Haleluya. Ni ushuhuda uliye hai. Hata sijui kama bado yuko ama alikufa, sijui. Mmoja ndio nilisikia alikufa. Nilikuwa nafanya kule Kileleshwa. Huyu mwingine nikasikia kichwa liliruka. Usipotii Roho, Roho pia na kazi yake. Mairibosa. Mairibesha tarabosi. Usipotii Roho dada, ya kwamba unachukua watu kwa kawaida, siku moja utalipa. Matendo yako lazima yawe safi. Mwenendo wako lazima uwe safi. Misemo yako lazima iwe safi. Ndiposa Mungu anapokuja, anapotunyakua, tunaenda kuishi naye. Yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza. Oh, yote alimaliza, yote msalabani, yote alimaliza. Yote alimaliza, yote msalabani. Baba yote alimaliza, yote msalabani.
Wapendwa, neno limepita, neno la ajabu. Fundisho likapita likasema moyo wa Herodia. Sasa ambao unachochea utatoa hesabu kwa kila jambo ambalo unatenda kisiri. Haleluya. Yehova, wewe ni Baba. Mwambie tu Mungu kitu. Zungumza.